Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Mtu wa Mungu na kukaribisha tena kwa mara nyingine mpaka sasa, pasina shaka kabisa kwamba kila mmoja, kila New Life member anajua nini ambacho kinachoendelea sasa hivi maeneo ya kule Israel, au sio bwana? Sasa guys, right now as we speak now ni kwamba Pastor Ezekiel Odero na Bishop Muiru na pamoja na Pastor Sarah Odero wameshaweza kufika pale mahali ambapo Yesu Kristo aliweza kuzikwa, wakazungumza aliyoyazungumza, au sio bwana? Lakini pia vile vile wakaweza kufika pale kwenye bustani ya Eden, pale kwenye ile bustani ya Eden, pale ambapo ile bustani ambayo ilikuwa ni ya Adam na Eve, pale ambapo shetani aliwatokea na akaweza kuwadanganya kwa namna moja ama nyingine, mwisho wa siku wakala tunda, ndiposa walipoweza kutusababishia hizi madhambi ama kutusababishia kifo, au sio bwana? So right now guys, watu wa Mungu, kama vile tunavyoweza kuona hapo ni kwamba Pastor Ezekiel Odero bado anaendelea kuonesha yale mambo makubwa ambayo ameweza kuyashuhudia huko, ambayo ameweza kukutana nayo huko Israel, kama vile unavyoweza kuona hapo hivyo. Matukio ni live and direct bila chenga kabisa, kwa sababu hapa sisi kazi yetu ni kukuhakikishia kwamba hutopitwa na update yote ambayo inahusiana na Pastor Ezekiel Odero ndani na nje ya Kenya, na especially hawa mabishop wetu wote wa Kenya ambao wanaifanya kazi ya Mungu, au sio bwana? Sasa hizo ni update za mwanzo mwanzo kutokea maeneo ya Israel, kutokea maeneo ya Jerusalem huku kwa ajili ya kuweza kuonyesha ulimwengu na kwa ajili ya kuweza kuonyesha taifa la Kenya vile ambavyo mambo yanavyozidi kwenda, au sio bwana? Pia vile vile Pastor Ezekiel Odero ameweza kuzungumza sana na Wakenya na kuiurge serikali ya Kenya na kuurge wananchi wa Kenya kwamba bana, tuna haja ya kumtafuta Mungu, tuna haja ya kumtafuta Mwenyezi Mungu kama vile yeye mwenyewe alivyoenda to that extent, na Bishop Muiru ambaye ni baba yake wa kiroho walivyoweza kumtafuta Mungu maeneo ya Israel, maeneo ya Jerusalem kule, au sio bwana? Pia vile vile akaweza kusisitizia kwamba kutakuwa kuna Holy Communion, kutakuwa kuna meza ya Bwana ambayo ndiyo sababu kubwa sana ambayo ilimpeleka kule Israel kwa ajili ya kuiombea hiyo meza ya Bwana, kwa ajili ya kuombea hiyo Holy Communion. Maanake itakuwa ni Holy Communion ya nguvu sana ambayo imebeba kila kitu, ambayo imebeba upako, ambayo imebeba uponyaji na mambo mengine mengi kama hayo, au sio bwana? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, live from Mavueni, courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Pastor Ezekiel Odero. I'm sign out, but I have a one request for you, mtu wa Mungu, kama bado hujawa mwanafamilia member wa hii channel, na kukaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu uweze kusubscribe hapo ili tuipeleke injili kimataifa. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, maanake sisi ndo tunapeleka injili kimataifa, au sio bwana? God bless you. I love you so much. Bye for now until next time.